Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale unapotega sikio lako kusikiliza. Sauti hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Siku ya leo na majira kama haya na saa kama hii, imempendeza tena Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, na jiwe kuu la milele, na aliye simba wa mkuu kuliko wote wa kabila la Yuda. Aliposema nami, ndipo roho ikaniingia, nikamsikia yule aliyesema nami, naye aliposema nami akasema nije niseme na wewe, na aliposema nami nije niseme na wewe, akanipa ujumbe wa kichwa cha habari ambao unasimamia jambo jema sana katika maisha yako popote pale ambapo unanisikiliza. Somo la kichwa cha leo limesimamia ujumbe unaosema habari njema kwa wenye ukimwi popote duniani. Habari njema kwa wenye ukimwi popote duniani. Hivyo siku ya leo utaona hata vazi langu limeweza kubadilika kwa sababu kuna jambo jema ambalo Bwana imempendeza nikuhabarishe ama nikujuze wewe ambaye una shida ama una ugonjwa wa ukimwi popote pale duniani ambapo ulipo. Ndipo neno la Bwana liliponijia kama vile neno la Bwana lilipomjia Yona mwana wa Mitai, na kadhalika neno la Bwana lilipomjia Yeremia, ndipo neno la Bwana liliponijia na yeye aliposema nami, nikamsikia yeye yule aliyesema nami akasema nije niseme na wewe kwa habari ya habari njema kwa wenye ukimwi popote pale duniani walipo. Hivyo akaniambia katika kile kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 17, akaniambia walimlilia Bwana naye Bwana akawasikia, akawaponya pamoja na magonjwa yao yote, akawaponya pamoja na shida zao zote. Hivyo Bwana amesikia kilio chako wewe mama, baba, kijana, mzee, mtoto, binti, popote pale ambapo ulipo katika pembe za dunia hii, iwe ni Afrika, iwe ni mabara ya Ulaya, mabara ya Asia, mabara ya Uarabuni, popote ambapo ulipo, Bwana akanipa habari hii njema kwako ya kwamba amesikia kilio chako. Na aliposikia kilio chako akasema, tazama nimesikia kilio cha wana wangu, tazama nimesikia kilio cha yule mama mwenye ukimwi, nimesikia kilio cha yule baba mwenye ukimwi, nimesikia kilio cha yule mzee mwenye ukimwi, nimesikia kilio cha yule mtoto mwenye ukimwi, nimesikia kilio cha yule binti mwenye ukimwi, nimesikia kilio cha yule mtoto mwenye ukimwi. Nimekutuma ili ukawahabarishe habari njema ya kwamba Bwana amesikia kilio chenu, naye amenituma kama vile alivyomtuma Musa kwenda kwa Farao. Bwana akasema ya kwamba kumbuka, wana wa Israeli wakakaa utumwani miaka 430. Na walipokaa utumwani ndipo walipolia, na walipolia Mungu akamtuma Musa, akaweka mafuta ya upako ndani yake ya kuzungumza na Farao ya kwamba Farao, waachie watu wangu waende zao kunitumikia. Hivyo Mungu aliposikia kilio cha wana wa Israeli akamtuma Musa. Leo umepata Musa wa kusema na wewe unayenisikiliza, wewe uliye na ukimwi, wewe uliye hata na kansa, wewe uliye una ugonjwa wote ambao unatesa maisha yako kwa miaka mingi. Kwa maana hapa tunaona wana wa Israeli walikaa utumwani miaka 400. Haijalishi umekaa katika ukimwi kwa miaka mingapi, haijalishi ni miaka 20, haijalishi ni miaka 15, haijalishi ni miaka 30, haijalishi ni miaka 10, haijalishi ni miaka 5 au miaka 2 au mwaka mmoja au mwezi mmoja, Mungu amesikia kilio chako. Kama vile Mungu alivyotia mafuta ya upako katika kinywa cha Musa akamwambia waendee wana wa Israeli, kwa maana nimesikia kilio chao wakilia. Hivyo na Mungu amesikia kilio chako wewe uliye na ukimwi, amesikia kilio chako wewe uliye na kansa, amesikia kilio chako wewe uliye na ugonjwa wa ukimwi kwa miaka mingi, naye ametia mafuta ya upako na uponyaji ndani yangu kama vile alivyotia mafuta ya upako ya uponyaji ndani ya Musa.
Akamwendea Farao alipoona wana wa Israeli wamekaa utumwani, na wewe umekaa katika utumwa wa kumeza dawa za ARV kwa miaka mingi sana, ukiishi katika hali ya matumaini, ukiwa hauna tumaini la kuishi, ukiwa unawaza muda wowote mimi naweza nikafa. Lakini ndugu yangu, tazama, hii ni habari njema kwa wenye ukimwi popote pale duniani. Mungu amemtuma leo mtumishi wake unayenisikiliza mahali hapa. Ameona utumwa wako wa muda mrefu, ameona utumwa wa kumeza ARV kwa muda mrefu, na akaona ya kwamba anitume. Kama vile tunavyojua Mungu akasubiri Musa azaliwe ili akawavushe wana wa Israeli kutoka utumwani. Na wakati walipokuwa wanatoka, bado Mungu alizidi kusema na Musa, maana Farao alikuwa akiwafuatilia Musa na wana wa Israeli. Hata walipofika jangwani wakakutana na bahari, Mungu akamwambia Musa, una nini mkononi mwako? Akamwambia, Bwana, ninayo fimbo. Ile fimbo ilikuwa pia ni hatma ya kuwavusha pia wana wa Israeli katika bahari ya Shamu. Na wakati Mungu alipokuwa anataka tena kuwavusha, alitaka kuwapa ajabu, alitaka kuwafanyia muujiza kwamba hata fimbo inayodharauliwa, ile fimbo ambayo inadharauliwa, hiyo ndio imebeba hatma ya kuwavusha tena wana wa Israeli katika bahari ya Shamu. Na wewe tena leo unayenisikiliza, ninalo neno la kukuvusha katika hali ya ugonjwa wa ukimwi ambao umekupata kwa muda mrefu. Haijalishi unaangalia neno gani ninalosema, kwa maana hata wengi hawakujua ya kwamba ile fimbo ilikuwa pia imebeba muujiza wa kuwavusha katika bahari ya Shamu. Ndipo Mungu akanambia, ninakutuma tena ukaachilie nguvu ya upako ya kuponya ukimwi. Nami naachilia nguvu ya upako, rabo shika rabo santa. Naachilia nguvu ya upako, nguvu ya uponyaji ndani yako baba uliyesumbuliwa na ukimwi muda mrefu, ndani yako mama uliyesumbuliwa na ukimwi muda mrefu, ndani yako binti uliyesumbuliwa na ukimwi muda mrefu, ndani yako kijana, ndani yako mzee, ndani yako mtoto uliyesumbuliwa na ukimwi muda mrefu. Naachilia nguvu ya uponyaji, naachilia nguvu ya uponyaji ukimwi ndani yako, naachilia nguvu ya upako na uponyaji ukimwi ndani yako. Baba yangu, mama yangu, usiangalie kwamba ni wakati au ni miezi mingapi au ni mwaka uliyekaa utumwani ukimeza dawa za ARV, ukimeza dawa ili zikurefushie maisha yako. Lakini Mungu akasema na mimi kwamba ndipo nimesikia kilio, na aliposema nami roho ikaniingia, ikanisimamisha, akaniambia kwamba niachilie nguvu ya upako na uponyaji ya kuponya ukimwi. Na wewe wakati napoachilia nguvu hii ya upako na uponyaji ukimwi, ninaachilia nguvu sasa upone ukimwi ndani yako, upone ukimwi mama yangu ndani yako. Napoachilia nguvu hii ya upako na uponyaji ukimwi ndani yako baba, ukimwi upone ndani yako. Nguvu ya upako hii iponye ukimwi ndani yako. Nguvu ya upako na uponyaji iponye kisukari ndani yako, iponye presha ndani yako, iponye ukimwi ndani yako, na usiweze kuishi tena kwa matumaini. Maana Mungu akaniambia katika kile kitabu kitakatifu cha Yeremia 17 na ule mstari wa 5, Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa ni kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Mungu akasema na mimi ya kwamba amelaaniwa mtu yule ategemee ARV kuwa ndiyo kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu na kusahau kwamba Mungu anaponya, Mungu anafungua. Akanambia hiyo ARV sio kinga, niachilie nguvu ya upako ya uponyaji ukimwi ndani yako, Ninapoiachilia ikufikie ndani yako, nguvu hiyo ikushukie ndani yako. Baba uliye na ukimwi, mama uliye na ukimwi, binti uliye na ukimwi, mzee uliye na ukimwi, na upone ukimwi ndani yako. Na akasema wengine wanatumia hata dawa za ARV sasa. Akasema hiyo ARV imekuwa ndio kutumaini, ama umeiona ndio kinga yako, na moyoni mwako umemwacha Mungu. Akaniambia niachilie pia damu ya Yesu iliyomwagika msalabani miaka 2000 iliyopita, na hii damu ilimwagika kwa kusudio la ondoleo la dhambi. Na akaniambia sio tu ondoleo la dhambi, unaweza ukaiachilia kama sehemu ya ondoleo la ukimwi, ya ondoleo la kinga ambazo amezitegemea za ARV katika seli zake, katika blood seli zako. Na achilia kinga ya damu ya Yesu, na achilia nguvu ya damu ya Yesu, na achilia nguvu ya upako ya uponyaji kwenye kinga za seli hai yako ambazo zimepungua. Pokea nguvu sasa, seli hai zako zipate kuwa na nguvu. Sio ARV ndo zinaweza zikawa na nguvu, sio ARV ndo zinaweza zikawa na kinga. Na achilia nguvu ya kinga za zile blood cell zako, ili yale mashambulizi ya vile vimelea, ya vile virusi vinavyoshambulia blood cell zako zipate kinga hii ya nguvu ya upako na uponyaji, zishambuliwe kwa nguvu hii ya upako na uponyaji, na upate kupona katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Bwana akasema nami, akanihabarisha katika kile kitabu kitakatifu cha Yohana 14 na ule mstari wa 14, akasema amini. Ukisoma katika kitabu hichi cha Yohana 14 na ule mstari wa 14, kinatuambiaje ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji? Rimo shakarabusata, katika jina lako Yesu Kristo. Akasema mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Na mimi nikamuomba Mungu kwa jina lake ili afanye muujiza, ili afanye maajabu, ili afanye kukuponya wewe uliye na ukimwi kwa jina lake. Ni maombi yangu kwa jina lako Mungu, umponye huyu aliye na ukimwi, nguvu yako ya upako. Ndipo Bwana akasema nami, na aliposema nami akaniambia, je, haikuandikwa katika kitabu cha Yohana 14:12 mpaka 14 ikisema, amini amini nawaambia, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi naye atafanya na kubwa zaidi ya hizo, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nami nikamwamini Bwana aliposema nami na akaniambia, nenda useme na watu hawa, nenda ukaachilie nguvu ya upako, ya uponyaji, ya kupona ukimwi ndani ya huyu mama, ndani ya huyu baba, ndani ya huyu kijana, ndani ya huyu mzee. Akasema nimesikia kilio cha watu wangu. Akanituma, akaniagiza, akaniambia hawatakufa tena, wataishi. Hawataishi tena kwa matumaini ya kunywa dawa za ARV. Akaachilia uweza wa kuponya ukimwi ndani yangu. Na mimi naachilia, kwa kuwa Mungu uliposema nami kwamba umeachilia uweza wa uponyaji ukimwi ndani yangu, ukaniambia kwamba nitakapokuwa ninaachilia nguvu ya uponyaji ukimwi ndani ya huyu mama, ndani ya huyu baba, ndani ya huyu kijana, ndani ya huyu mzee, ndani ya huyu mtoto, nikiwa ninasema ni wewe Mungu unasema, nikiwa nasema kwamba upone ukimwi, ni Mungu anakuwa anasema upone ukimwi. Akisema kwamba umekwisha ndani yako, Mungu akasema ni kwamba yeye ndio anasema kupitia kinywa hichi kwamba umekwisha ndani yako. Na yeye anaposema kwamba kupitia kinywa hichi yeye amekwisha ndani yako, anasema ni kwa sababu yuko ndani yangu. Nikisema ni yeye anakuwa amesema, nikizungumza ni yeye anakuwa amezungumza, nikisema umepona na umekwisha ndani yako, ni yeye Mungu anakuwa amesema umekwisha ndani yako. Hivyo mama, baba, kijana, mzee na mtoto, futa machozi yako, maana Bwana amesikia kilio chako. Mungu amesikia namna ambavyo ulivyokaa katika utumwa wa kumeza dawa za ARV muda mrefu, Na huku ukajikuta unaona ndio kinga ya kusaidia yale maradhi nyemelezi yanayokushambulia. Ninayo ushuhuda wa watu katika taifa la Tanzania niliyoweza kusema nao, nikawaambia acha dawa hizo za ARV, weka tumaini ya kwamba nilipoachilia nguvu ya upako, nguvu ya uponyaji ndani yake, ndipo Mungu akamponya. Na sio mmoja, wako wengi ambao Mungu alinipa na aliona kilio chao, akawaleta karibu yangu. Na walipowaleta karibu yangu, Mungu akasema nitamke neno kwao. Na nilipotamka, Mungu akasema ni yeye anatamka. Na niliposema umekwisha, ndipo walipoenda kupima, na walipopima wakakuta hawana tena, ukimwi umekwisha ndani yake. Na wewe unapokuwa unanisikiliza, wakati napoachilia nguvu hii ya upako ya kupona ukimwi ndani yako, amini amini nakuambia, Biblia inasema katika Marko 16, 17, 18 kwamba na ishara hizi za upako na uponyaji na ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Ikiwa unaniamini, basi unamwamini aliyenituma, aliyenipa uwezo wa kusema, kwa maana si mimi ninayesema, bali Yesu Kristo anayeishi ndani yangu. Akasema, amini amini nawaambia, na ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Kwa jina lake Yesu tutaponya ukimwi, na kwa jina lake Yesu tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Nami ninaweka pia mkono huu juu yako, maana mkono wa Bwana sio mfupi hata ushindwe kuokoa. Haijalishi uko kwenye taifa gani, katika pembe zote za ulimwengu, ninapoachilia mkono huu, ni mkono wa Bwana Yesu, kwa maana mkono wake si mfupi hata ushindwe kuokoa. Mkono wake si mfupi hata ushindwe kuponya. Upone mama, uwe mzima, uwe na afya. Na ndipo Mungu tena aliponipa nyimbo, akaniambia kuna wimbo ambao amenipa baada ya kurusha kipindi hichi, nitakupa wimbo huo unaosema ya kwamba ukimwi umekwisha. Futa machozi baba, futa machozi kijana, futa machozi mzee, futa machozi mtoto, kwa maana ukimwi umekwisha. Kwa maana Mungu ameweka uweza wa kukuponya, ameweka upako wa kuponya. Na mimi namaliza kipindi hichi, nahitimisha kipindi hichi kwa kukujuza ya kwamba wewe uliyekuwa umesumbuka kwa ugonjwa huo wa ukimwi kwa miaka mingi, kwa muda mwingi, uliyepata ujumbe huu, mfuadie na mtu mwingine, kwa maana unapoangalia kipindi hichi tu katika mtandao huu wa YouTube, unaposikiliza tu moja kwa moja, upako, nguvu ya upako ya kupona ukimwi ndani yako inaingia. Hivyo mfuadie na mwingine aliye na shida, iwe ni mjomba wako, iwe ni shangazi yako, iwe ni mama yako, iwe ni kaka yako, iwe ni dada yako, iwe ni kiongozi wako, popote katika mtaa, apokee. I say receive the power in the name of Jesus and the anointing power. Mungu akubariki. Asante kwa kunisikiliza.